Huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameweza kutoa taarifa za awali kuhusiana na uchunguzi wa simu ambao umeweza kufanyika kwa aliyekuwa katibu wa kanisa la mchungaji Masanja. By the way, kuhusiana na taarifa ambazo ziliweza kutoka za mwanzo, tuliweza kusikia kwamba katibu huyo basi aliweza kujiua baada ya kuweza kuacha ujumbe ambao inasemekana alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na mke wa Masanja, ambapo ni kitu kikubwa sana ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wamekuwa wakiweza kutoa kauli zao kuhusiana na tukio hilo, wengine wakiwa wanaweza kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo wameguswa na taarifa hizo, na wengine walikuwa wanatamani kujua kiundani basi nini chanzo kilichoweza kupelekea kifo hicho cha katibu huyo wa kanisa la Masanja. By the way, tumeweza kuona kile ambacho aliweza kusema Masanja asubuhi tulikusogezea ni baada ya kuweza kutoa ujumbe ambao aliweza kuposti kupitia Twitter yake. By the way, inaonyesha kwamba yuko pamoja na mke wake, na sasa hivi tumeweza kupokea taarifa kutoka kwa jeshi la polisi ambapo Jumanne Muliro aliweza kufunguka kwamba kiukweli kulikuwa kuna mahusiano ambayo yanaonekana yapo, kwa sababu kuna messages zimekutwa akionekana kijana huyo basi alikuwa anajaribu kulazimisha mahusiano kati yake pamoja na mke wa Masanja. Lakini pia zaidi ameweza kufunguka kuwa siku moja kabla ya kuweza kupatwa mauti kwa katibu huyo, basi mke wa Masanja aliweza kufika mpaka nyumbani kwa kijana huyo akiwa na mama mmoja ambaye inawezekana kwamba walienda kwa sababu ya kutaka kumaliza hizo tofauti ambazo zilikuwa kati yao. Inasemekana kijana huyo alikuwa anamtaka mke wa Masanja kimahusiano, lakini mke wa Masanja akawa anaweza kukataa hizo slogan za kijana kwa namna moja ama nyingine. Mimi nisiwe na maneno mengi, msikilize tena kamanda kiundani, then nitarudi kuongelea hili swala kiundani zaidi, kwa sababu kuna mengi ambayo pia kamanda ameweza kuyazungumzia na kuna mengi ambayo mitandaoni sasa hivi pia yanaendelea. Pia uta drop comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, tujue mawazo yako nini. Hivi ndivyo ambavyo kamanda ameweza kufunguka.
Ni kweli huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo alikuwa anaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicollaborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu vya awali tulivyoviona.
Bana, hii ni taarifa ambayo kikweli inagusa sana. Ni taarifa ambayo ameweza kuitoa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro. Ni taarifa ambayo ukisikiliza mwenyewe kama binadamu inakugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia kilichoniumiza zaidi kuhusiana na taarifa hizi kwamba kijana huyu pia alikuwa ana mke, lakini pia mbali kuwa na mke anakuwa na mtoto pia. Kwa hiyo ameweza kuondoa uhai wake na kuacha familia yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kijana kinaumiza kinoma noma. Lakini pia tumeweza kusikia hizi ni taarifa za awali, uchunguzi wa awali. Kuna uchunguzi mwingine ambao utafanyika kwa watu ambao ni maspecialist kabisa wa kuweza kujua masuala kama haya yanakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini ushahidi wa sasa hivi unaonekana kabisa kimashaka hakuna, kwani inawezekana kijana huyu aliweza kujiondoa uhai mwenyewe labda kutokana na zile stress, kwa kuwa inaonekana mke wa Masanja alienda nyumbani kwake na huyo mama akaenda kumwambia kwamba labda haiwezekani, akaweza kupatwa na stress na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akatokea kutokea. Ni taarifa ambazo kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ameweza kuguswa nazo kwa namna tofauti. Mwanzo tulikuwa tunaweza kuona vile ambavyo watu walikuwa wanaweza kutoa komenti kali sana za kumshambulia Masanja, na kuna wengine walikuwa wanamshambulia pia mke wa Masanja kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kutokana na taarifa hizi ambazo zinatoka, huenda basi lile vuguvugu la maneno makali yakapungua kutokana na kwamba inaonekana kijana huyo alikuwa na force. Na tunafahamu vizuri kwenye harusi yake pia ilikuwa inaonekana jinsi ambavyo walikuwa wanaweza kuenjoy, na kuna watu wanasema basi huenda alikuwa hampendi ule mke wake ambaye aliweza kumuoa, na alikuwa na mapenzi ya dhati na bibi ambaye ni mke wa mtu, bibi Monica, mke wa Masanja na vitu kama hivyo. By the way, hii ni taarifa ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni taarifa ambayo inaweza ikawa ina fundisho kubwa kwa vijana mpaka na wazee, kwa sababu au kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba kitendo cha mshikaji ambacho ameweza kukifanya inawezekana marehemu asemwi pale ambapo anakufa, lakini inapelekea mengi anaweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa alikuwa na familia, alikuwa na mke wake pia ameoa, lakini pia ukiangalia vizuri mke wa mtu ambaye alikuwa anamhitaji pia naye ana familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes inabidi mtu usiwe na tamaa, ukarizika na kile ulichokuwa nacho. Unajua hata kwenye amri za Mungu inasema usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako. Hiyo ni fundisho kubwa sana kwa kila mtu kwa namna moja ama nyingine. Hata kama basi unashindwa kujiongeza, basi heshimu hata zile amri za Mwenyezi Mungu, inaweza kukufanya wewe ukaweza kuishi maisha marefu na yenye furaha ndani yake, kwa sababu hakunaga mtu ambaye ni mkamilifu. Watu tunajengana kwenye mahusiano kwa namna moja ama nyingine. By the way, hichi ambacho kimeweza kutokea kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwa ni mfululizo wa visa mbalimbali ambavyo vinasababishwa na mapenzi, watu kujiua ama kuua kutokana na kile ambacho kinaweza kutokea, labda wivu. Tuliweza juzi kati kuona hapa jamaa kutoka Mwanza aliweza kumuua mke wake naye akajiua kwa risasi. Ilikuwa ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ilitrend. This time tena inakuja kutokea story hii hapa ambayo inamhusu mchungaji na katibu wake, lakini pia familia ya Masanja kwa namna moja ama nyingine imezidi kuwa viral na ikionyesha kwamba kuna kitu ambacho labda kwenye mahusiano kinatokea kwa watu wengi kwa namna moja ama nyingine. Zaidi ni kwamba ukiangalia vizuri kwenye mahusiano mengi unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine kwa sababu labda ya kitu, ama unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine nyuma na mtu wake ambaye alikuwa naye anamuelewa, labda alizingwana naye kidogo, end of the day anakuja kuingia kwenye mahusiano mengine na ule mtu mwingine akirudi bado anakuwa anaenda kufanya mambo yake kama kawaida. By the way, inabidi tu tunafundishwa kama vijana kujifunza kutokana na makosa kama haya ambayo yanatokea. Unapokuwa na mtu wako basi umestiki naye, kuwa real, usiwe fake. Yani kikubwa kwenye mahusiano kinachohitajika ni kuwa real na kuwa loyal kwa yule mtu ambaye unakuwa uko naye, kwa sababu kitendo cha kuweza kuwasiliana na mtu ambaye unajua kabisa hauwezi kuongea naye public mambo fulani ambayo hata mpenzi wako akiweza kuona inaweza ikawa tatizo, basi inabidi ujifunze kuja kama mazingira fulani yale ambayo yanakuwa ni ya uhalisia, usifeki sana na vitu kama. By the way, hii ni taarifa ambayo imeumiza sana watu wengi. Watu wengi mbalimbali wameweza kuona vile ambavyo wametoa komenti zao kwa namna tofauti, wakiweza kusema Mwenyezi Mungu apumzishe roho yake mahali pema peponi, pia aweze kusamehe madhambi yake. Pia wengine wakiweza kuombea familia yake kwa namna moja ama nyingine, wengine wakiweza kuomba Mungu aweze kuwatia nguvu familia ya Masanja. Lakini pia kutokana na hayo yote ambayo yanaweza kuendelea, watu wengi wamekuwa wakitoa comment kwa namna tofauti. I don't know about you, nini maoni yako? Just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section, like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. I go by the name Stefano Temo from Tanzania 255. Shout out to my producer director MK.